Caren Simba.
Mambo.
How are you good? You look so nice.
I'm good. Thank you so much.
Caren Simba amevaa Yanga. Is it okay?
Yeah, it is okay. Kwa sababu Simba ni jina, then Yanga ni timu yangu.
Huh. Oh yeah? Hukuwahi kuwaza ili jina bora niingie Simba hili?
Ah, unajua mimi mara ya kwanza kwanza sikuwa mshabiki wa mpira kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sijui.
Nani alikushawishi?
Vanessa.
Vanessa. So umeanza lini kushabikia?
Ninaenda mwaka nao.
Ah, mwaka. Ah, hivi Vanessa kumbe rafiki yako muda mrefu eh?
Vanessa tuna miaka 5.
Ah, movies ndo ziliwakutanisha.
Yes, tulikutana kwenye movie, sasa hivi tuna mwaka wa 5.
Okay.
Yaani ni rafiki, sio rafiki, sasa hivi ni ndugu yangu.
Ah, okay.
Yes.
Ni familia kabisa.
Kabisa.
Karen upendagi sana mambo ya kuongelewa ongelewa mtandaoni na nini, hata reaction yako inakuwaga tofauti. Rafiki yako pia ana tabia hiyo, kutopenda kuongelewa?
Yaani bora mimi, yule ndo hatakagi kabisa. Yaani ingekuwa kuna uwezekano kama sio kazi yake, inatakiwa awe na page ya Instagram, asingekuwa hata na Instagram cause hapendi.
Okay. Kuna kipindi ulikuwa unatumia muda wako kumshawishi kwamba just stay there kwa sababu ndo kazi inataka, au ye mwenyewe aliamua tu kwa sababu anajua ni misingi ya kazi?
Mara nyingi huwaga nilikuwa naongea naye, ila Vanessa hapendi mambo ya mitandao kiukweli.
Okay.
Yeah.
Okay. Nani alimshawishi kuweka mahusiano yake wazi mitandaoni?
Hajawahi kuweka mahusiano yake wazi.
Mbona kama tulikuwa tunaona ampelekea zawadi AZIZ KI na nini, mimi nikasema labda yeye ndo anapenda mahusiano ya hivyo.
Ni rafiki yake, kwani alisema ni mpenzi wake?
Oh, dunia inajua hivyo.
Ah, basi hiyo dunia mimi sifahamu kiukweli.
Oh, sio mpenzi wake.
Ah, sasa hapo atamuuliza yeye mwenyewe.
Ah, sasa wewe si rafiki yake, BFF.
Hapana, hapana.
Lakini
Ipo nje ya uwezo wangu.
okay. Lakini umekutana na wewe na maneno kwamba mtoto ni wa AZIZ KI.
Yes, nimekutana Instagram lakini siwezi kuongea chochote na sijui chochote.
Wewe okay.
Yeah.
Natamani kujua mara ya kwanza wewe unakuwa mama, uoga wako ulikuwa ni nini?
Ah, mimi kwanza yani nilikuwa naogopa kwanza tu kile kitendo cha kwenda kujifungua tayari ilikuwa mimi yes.
Stories zilizokuwepo ya?
Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana, unajua kuanza kuimagine mtoto tumboni alafu
Haiwezekani.
yes.
I feel you.
Kwa hiyo nilikuwa naogopa kuanzia mara ya kwanza, lakini baada ya pale ni raha sana kuwa mama. Yaani kwa mwanamke yoyote nawaombea wapate watoto.
Okay. So ndo pale ukaamua kupata na wa pili tena.
Yes, ni raha sana.
Oh yeah? Na mwingine anakuja.
Inshallah, mimi na mpango wa kuzaa watoto 6.
Sita.
Yes.
Karen, really?
Yes, bado 4.
Na mwanaume huyo huyo ulionaye sasa hivi.
Yes, nitazaa naye huyo huyo.
That's nice.
Yeah.
Uoga wa Vanessa ulikuwa ni nini kipindi ambacho anakuambia Karen, mimi ni mjamzito?
Yaani hata yeye alikuwa anaogopa kama mimi.
Okay.
Kama mimi nilivyokuwa mara ya kwanza. Lakini alikuwa anajipa moyo, mimi na watoto wawili. Kwa hiyo nilikuwa namuelezea, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Ila anazoea sasa hivi ana enjoy. Yeah.
Ile message yake ya Instagram iliniambia vitu vingi sana.
Yes, ameenjoy sana. Yaani Vanessa sasa hivi hata nahisi hata kwa mtu yoyote ambaye tayari anakuwa na mtoto, mawazo hata yanabadilika. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa na future kubwa, atakuwa yes. Kwa hiyo she's so happy and I'm so proud of her.
Okay. Yeah, I'm so proud of you kama rafiki yake.
Yes.
Kwa mara ya kwanza anavyokuambia hivyo na mtoto, alafu kaanza kuona, I mean na ujauzito, alafu kaanza kwanza watu hawakujua kama ni mjamzito mpaka siku za mwishoni kabisa. Ulikuwa ni mpango wenu wote kwamba tufiche hili?
Unajua unapokuwa na mimba sio matangazo eh?
Yeah.
Kwa sababu zile ni baraka, sio kila kitu utangaze. Kwa hiyo tuliona ni better akijifungua ndo watu wajue. Yeah.
Vanessa anasema nini kuhusiana na maneno ya mtandaoni?
Kuhusiana na
Kwamba AZIZ KI yuko na Hamisa Mobetto, mtoto wake anaye Vanessa, lakini ajali. Najua zinaweza zikawa za ukweli au sio za ukweli. Yeye ana react vipi?
no, siwezi kuongea chochote.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. Lakini kama unapata nafasi kama rafiki au mamkubwa wa mtoto, chochote ambacho unaweza kuambia wakomentiji wa Instagram?
Wenyewe wanachokiona, wanachokiongea ndo wabaki hivyo hivyo, sina cha kuwashauri.
Oh yeah? Kuna chochote ambacho ungependa kukisema kwa mashabiki ambao wanapenda kugombanisha wasanii, kwa mfano nyinyi na Hamisa Mobetto wanawatengenezea uadui fulani?
Hamna chochote kinachoendelea, waendelee. Mimi siwezi kuongea chochote. Yes.
Chochote ambacho wakijua kutoka kwa Karen kinakuja?
Wawe tu waendelee kunifuatilia. Vina vitu vizuri sana.
Oh yeah?
Yeah.
You're so cute by the way, and happy nights.
Thank you so much.
You know.
Thank you, thank you.
Asante Karen.
Okay.